Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Esma Platnumz ambaye ni mdogo wake, naweza kusema dada yake Diamond Platnumz kwa radhi, na ni kwamba aliweza kuingia live na kuweza kuzungumzia kuhusiana na sakata lake pamoja na mzazi mwenzake anaenda kwa jina la Taraji. Sasa Baba Taraji ambaye tunaona ndio alikuwa ni mme wa zamani wa Esma Platnumz ambaye inasemekana kwamba alikuwa anatamani siku moja aweze kurudiana na arudiane na mama mke yani mzazi mwenzake. Hapa nazungumzia Esma Platnumz, ambapo tunaona Esma kupitia live hiyo ameweza kukataa kabisa kurudiana na Baba Taraji. Sasa kupitia live hii anasema kwamba siwezi kurudiana na Baba Taraji, au sio? Na inaonekana kwamba huyu jamaa ni kama wamegombana vilivyo na Esma Platnumz, na kama unakumbuka aliweza kuolewa na tajiri mkubwa sana na mpaka akashindana na mdogo wake Diamond kwenye fedha na vitu kama hivyo, lakini sasa kwenye hii live inaonekana kabisa kwamba ameweza kufunguka kwamba haiwezekani. Sasa kama unavyojua huyu ni dada yake star mkubwa sana wa muziki wa Bongo Flava, anazungumzia Diamond Platnumz. Baada ya kusema maneno yao, inaonekana kabisa kwamba yeye hataki kabisa kukaa na mwanaume kwa sababu tayari pesa anazo. Unajua kuna wanawake ambao wakiwa katika familia ya kitajiri wanakuwa wanadharau hata wanaume zao. Sasa inawezekana Esma ni mmoja wao kwa sababu yeye hawezi kuishi na mwanaume au akadumu akaanza kufanya maisha. Sasa mmoja akasema kwamba ila Esma kwamba yeye ameshazoea kuachika achika, hataki kurudiana na Baba Taraji. Unajua Baba Taraji ni binti mkubwa sasa hivi, na inasemekana kabisa kwamba Baba Taraji anatamani hata siku moja awe karibu na mke wake. Maoni kwa kama ifuatavyo. Mmoja akasema mara baba yangu Mzanzibari, mara baba yangu Mwarabu, haeleweki. Maana kwenye hii live alisema kwamba yeye anatokea kule Pemba. Mwesema kwani Baba Taraji yuwa kutaka au anakutaka? Mwingine sema kwani urudi na wewe rafiki yetu na unamlinda kaka yako asimoe Zuchu, au sio? Haya, kwani yeye anamtaka? Yaani kwamba hata kama yeye hataki kurudi basi na yeye hamtaki. Kwa hiyo asiweze kuwachanganya watu kwamba haisiwezi kurudi na Baba Taraji. Kwa hiyo yeye ndiye chanzo cha yeye kuweza kuvunja ndoa yake. Kwa hiyo wanasema mwanamke mpumbavu huharibu ndoa yake mwenyewe. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa Esma anasema kwamba kamwe hawezi kurudiana na Baba Taraji. Yeye anataka kuishi single na kuendelea kumlea binti yake Taraji. Dondosha maoni yako, unalipi kumshauri Esma Platnumz, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili andikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.